Kwingineko basi, wasichana 82 kutoka Masaai Mara ambao walikuwa wakeketwe na kisha kuozwa wakiwa na umri mdogo wamepata nusura katika shule moja. Mbali na wasichana hao pia wavulana 35 waliokuwa wakitumika katika kuwapeleka mifugo wao malishoni sasa wana kila sababu ya kutabasamu, kwani wanapokea elimu kama watoto wengine. Franco Tieno ana maelezo zaidi.
Ni wanafunzi wachangamfu na wenye akili zinazoweza kunasa masomo darasani haraka, lakini fursa hiyo walikuwa wananyimwa na wazazi wao. Shule hii iliyoko katikati ya hifadhi ya mbuga za wanyama za Masaai Mara imekuwa kimbilio la watoto hawa walionyimwa haki ya kupokea elimu kutokana na mila za jamii ya Maasai kwamba mtoto wa kike ni kukeketwa na kuozwa, naye mvulana achunge mifugo. Mwalimu mkuu wa shule hii Koelegen Lontopu, ambaye pia anatoka katika jamii hii, ameonyesha mwamko mkubwa kwa kuwapokea watoto hawa.
Na anapokeketwa mara moja tayari amekuwa bibi ya mtu. Mzazi huwa hafurahii kwa sababu moja, mali ambaye alikuwa ametarajia kuipata kwa haraka kupitia kwa wasichana kama hawa unaona hapa nyuma yangu, tayari amekatizwa.
Msichana huyu nitamuita Cecilia Jacqueline, ambalo si jina lake kamili. Anasimulia masaibu aliyoyapitia kabla ya shule hii kumwokoa.
Baba yangu alifika wakati alisema sasa mmebakiwa miezi 2 mweze kukeketwa na mpeanwe, lakini mimi singependa kufanyiwa hivyo. Ilifika wakati niliamua tu kutoroka shule, sikumwambia mtu wowote. Mamangu hakuwa anajua. Nilimwambia tu sister yangu ambayo naye alimaliza shule 2009.
Ili kukidhi mahitaji ya watoto hawa hapa shuleni, mwalimu ameanzisha mradi wa upanzi wa mboga, ufugaji wa sungura, nguruwe na ng'ombe wa maziwa pamoja na mashine ya kusaga mahindi. Miradi hiyo humwezesha kupata fedha za kuendelea kuwapa huduma muhimu, na kwamba hata sare za shule wananunuliwa hapa ili pasiwepo na kisingizio kwamba watoto wanarudi nyumbani. Kufikia sasa shule hiyo imewaokoa jumla ya wanafunzi 117, 82 kati yao ni wasichana, wavulana wakiwa 35. Franco Tieno, KTN Leo.